Siku za hivi karibuni niliahidi kuja na tuweze kuzungumza ni kwa namna gani basi tunaweza kuzuia hizi tabia za ushoga kuweza kuendelea katika nchi yetu. Ni hatua zipi sisi kama Watanzania tuweze kuzichukua ili kuweza kuzuia hizi tabia za ushoga? Of course tunaona sasa hivi imekuwa kama fasheni hapa duniani, kila mtu amekuwa akifanya tu, alafu hakuna kitu ambacho kinaonekana cha ajabu, kwamba inaonekana ni utandawazi na nini, na utandawazi unazidi kuwaharibu watoto wetu. Lakini kabla sijaenda huko, acha nikuoneshe vijana wachache ambao wao wameamua kujikataa katika ujinsia wao na wameamua kuingia katika vitendo vya ushoga, ili hali ni watoto wazuri wa kiume, mama zao waliowazaa wakidhani kwamba watoto hawa watakuja kuwasaidia huko mbele, watakuja kuwa ni wa baba, lakini mwisho wa siku sasa kitakachokuja kutokea ni hawa watoto kuja kuwa wake za watu. Nitakuletea pia mke wa mtu mmoja uweze kumuona right now. Inahuzunisha mno, usione nacheka, nacheka kama mazuri, lakini inahuzunisha mno. Huyu hapa anaitwa Somizi, ni mke wa mtu ambaye ameolewa huko South Africa, ni moja kati ya mastaa wakubwa sana South Africa. Huyo Mr. bwana ameolewa kwa ndoa kabisa na mwanaume mwenzie na ameweza kufanya harusi kubwa kweli, na maisha yao yakawa yanaendelea kama mke na mume. Lakini yeye yuko katikati, yani sura yake ameiacha kuwa ya kiume, hajataka kuibadilisha sana, lakini anapaka makeup, anavaa wigs, ana act kama mwanamke, na hii imekuwa ni kitu ambacho kinawachanganya sana watu kwamba kama ameamua kuwa mwanamke, mbona hafanyi kama wenzie wanavyofanya? Isipokuwa ndo hivyo amekubali kuolewa na mwanaume mwenzie na wanaishi pamoja. Japokuwa kwa sasa hivi hatuoni picha nyingi akiwa anapiga naye, sasa hatujui what's happened katika mahusiano yao, hatuelewi kiukweli. Lakini walifunga harusi kubwa, ilikuwa ni gumzo kweli kweli kwa South Africa. Alafu mbaya zaidi ni kwamba huyu jamaa bana ni mtu ambaye anatazamwa sana katika television, ni superstar huko South Africa. So hii inaonyesha kama ni kitu ambacho kinapewa nafasi kubwa sana katika nchi zilizoendelea kama South Africa. Na unaweza ukaona jinsi ambavyo amejiachia, na hii ni moja kati ya kazi ambazo amekuwa akizifanya. Just imagine. Oh, mi inaniuma sana, inaniumiza mpaka inanipalia, unajua. Mtoto wa kiume kuwa hivi,
Thapelo.
eti madai yake anaona aibu. Hii ni moja kati ya kipindi kikubwa huko South Africa, na yeye yuko hapo kama judge. And of course alikuwa superstar zamani tu, lakini kwa sasa hivi ustar wake umeongezeka mara baada ya watu kugundua kwamba ameolewa. Na harusi ilikuwa kubwa, harusi ilikuwa pambe, harusi ilitangazwa. Kwa hii imekuwa ina inspire sana vijana wengi ambao wameingia katika hilo dimbwi ama wana mpango wa kuingia. Sasa wanapoona macelebrity wakubwa kama hawa wanafanya hivi vitendo, kwao wanaona kumbe ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida kabisa, yani mbona hawa wanafanya na bado kuna watu wanawapenda, wakitokea sehemu wanashangiliwa. So mtu anaamini kwamba yeye akifanya hivi pia huenda ikatokea hivyo kwake. Kwa hiyo hawa wanakuwa role models wao, wanakuwa wanawa-inspire. Kwa hiyo hao vijana wetu wadogo, ama kuanzia watoto mpaka rika la teenagers, wanakuwa wanaiga kutoka kwa hawa watu, na hii ni mbaya mbaya sana jamani, yani ni mbaya mpaka mbaya tena, kwa sababu serikali za nchi za wenzetu zinaruhusu, halafu watoto wetu wanaonaje kupitia internet? Kwa hiyo utandawazi unazidi kuwa ni moja kati ya kikwazo kikubwa sana. Na nchi ya South Africa pamoja na nchi za Ulaya na Marekani, hivi vitendo ni kawaida sana kwao. Ndio maana unakuta masuperstar wanakuwa wanafanya vitendo kama hivi haramu kabisa vya kishoga, lakini wanachukuliwa kama ni watu wa kawaida tu, kila mtu ana uhuru wa kujichagulia maisha anayoyataka.
Ubuteni.
Yes sir. So lifestyle yake huyu jamaa ndo kama hivyo unavyoona, anavaa wigs tena expensive, anapaka makeup, lakini ndevu zake ndo amezi maintain hivyo hivyo, hanyoi. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini huko South Africa sio Somizi peke yake. Tunaye huyu hapa Lasizwe ambaye na yeye pia ni mtoto mdogo sana, ni mtoto mdogo ambaye anafanya comedy, ni content creator, anafuatiliwa na vijana wengi kwenye mitandao, lakini ndio hivyo, naye pia ameshaingia katika hili dimbwi la ushoga. And of course yuko na furaha zake zote. Anafurahi tu.
I have three covers currently right now.
What?
Let me show you. Come.
So I shot this cover. This is for South African Rugby. I shot this cover 2 months ago, and we speak about my favorite rugby player, Siphiwe Tshabalala.
Nafikiri mnaweza mkaona hapo anauza baadhi ya vitu, covers hizo, nafikiri ni nini, ni vitabu hivi, lakini pia katika hili duka kuna vitu vya watoto. Just imagine mwanao anaenda kwenye duka la watoto wanakutana na content kama hizo zimewekwa, Lasizwe mtoto wa kiume anajionyesha pale akiwa mjamzito huku amevaa wigi. So hii inakuwa ni easy sana kwa watoto wetu kuweza kujifunza vitu visivyofaa. Sijui mnanielewa eh? Sasa leo tunaangalia tufanye nini ili kuweza kuescape hizi mambo za ushoga kwa watoto wetu wa kiume, kwa sababu inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kumbadilisha mvulana mkubwa ama mbaba ama mkaka ambaye tayari ameshakubuhu katika hii tabia aweze kutoka huku na kurudi katika hali yake ya wanaume kawaida. Hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni afadhali tukazuia hivi vitendo wakati bado tukiwa na watoto wetu wadogo. Watoto wadogo wanakuwa bado hawajaanza mahusiano, hawajaanza kufanya michezo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo inakuwa ni easy kidogo. So swala la kwanza ni mzazi, we mwenyewe mzazi kuweza kuhakikisha una maintain hizo electronics zako zote hapo nyumbani. Hakikisha mtoto wako hachukui simu na kuingia katika internet pasina kuwa na sababu ya msingi. Hakikisha kila anachokiangalia mwanao katika internet unajua. Yaani jua kabisa kwamba mtoto wako ameangalia nini. Kwa sababu kuna history katika internet. Unaweza kuangalia kwenye history ya Google wakati mtoto wako alishika simu, angalia alikuwa anaangalia nini. Hii itakuwa ni easy kwa wewe mzazi kuweza kujua ni vitu gani ambavyo mtoto alikuwa anaviangalia kwenye simu yako. Lakini ili kuweza kurahisisha zaidi mtoto asitazame content kama hizi ambazo zinaweza zikamsababisha mtoto kuweza kutamani kujiunga katika vitendo vya ajabu kama hivi, basi ni vyema kama mzazi ukaweka parental guiding katika simu yako ama laptop ama tablet ambazo watoto wanakuwa wanazitumia, kwa sababu mtoto unaweza ukampatia simu na utakapoweka hiyo parental guiding, basi kuna content ambazo zinakuwa za ajabu ajabu haziwezi kumfikia, ni content za wakubwa hazitaweza kumfikia, yataishia kuona katuni, video za watoto, na of course mambo ya mapenzi kwenye video za watoto yanakuwa hakuna. Lakini mambo ya mapenzi kwa wakubwa huwaga hawachukulii swala la ushoga ni kama swala baya, kwa hiyo waga wanaachia tu kwenye masuala ya internet. Kwa hiyo ni vyema sana kama mzazi uka make sure unaweka parental guiding katika kifaa cha kielektronia cha mtoto wako ili kuweza kumwepusha na masuala haya ya kutazama hizi content ambazo zinaweza zikamshawishi ama kuchochea vitendo vya kishoga kupitia hivyo vifaa vya electronic, na baadaye utakuja kujuta kwa sababu tu ya utandawazi. Sasa ya nini tufike huko kote wakati tuna uwezo wa kuzuia ikiwa bado ama watoto wangali bado wadogo? Lakini kitu kingine ambacho mzazi unaweza ukafanya ili kuweza kuzuia hizi mambo ni kukaa chini na kuzungumza na vijana wetu, yani kuwapa elimu pasina kuogopa wala kuona aibu, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni ngumu kumlinda mtoto wa kiume kuliko kumlinda mtoto wa kike. Ni heri mtoto wa kike siku hizi. Zamani tulikuwa tunaogopa sana watoto wa kike, unasema labda atapata mimba ama itakuwaje, lakini siku hizi imekuwa easy sana kumlinda mtoto wa kike kuliko kumlinda mtoto wa kiume asiharibiwe. Kwa hiyo, kwa maana hiyo basi ni vyema tukakaa chini na watoto wetu na kuwaeleza ukweli na uwazi. Kaa chini na mwanao wa kiume, mwambie, bwana mwanangu, asije mtu yoyote akakushika sehemu hii na hii na wewe ukakubali. Usije ukakubali kabisa kushikwa hapa, kushikwa hapa na mtu yoyote, awe mjomba, awe kaka, awe baba mkubwa, awe nani, usikubali. Kwa sababu hiyo ni tabia mbaya. Mfundishe hivyo mtoto akiwa mdogo, na utakapomfundisha vitu vya design hiyo, huwaga anaelewa mapema sana. Kwa hiyo itakuwa ni njia mojawapo nzuri tu ya kuweza kumfanya mtoto wako escape katika tabia hizi za kishoga ambazo ni hasara kwa taifa hii jamani. Hii. Okay, so njia nyingine ambayo tunaweza kuitumia katika kuhakikisha tunawalinda watoto wetu ni kuepusha baadhi ya ndugu kulala na watoto. Haya matukio yamekuwa ni mengi sana. Unasikia mtoto amebakwa na baba mkubwa, amebakwa na baba mdogo, amebakwa na mjomba, amebakwa sijui na kaka yake nani, kwa sababu mgeni anakuja nyumbani kwako alafu unampatia chumba ambacho analala mtoto wako kwa sababu wote ni wa kiume, kwa hiyo unaona hakuna shida. Lakini kumbe unashindwa kuelewa kwamba huyo mgeni ambaye umemkaribisha nyumbani kwako hujui tabia zake, kwa sababu pengine ni wewe hujaishi naye, kwa hiyo hujui tabia zake. Pengine ndo ana hizo tabia za kubakabaka, kwa mwisho wa picha unakuta mtoto amebakwa, alafu Kuwa ni mbaya sana kwa upande wako we mwenyewe. Kwa hiyo epusha sana wageni kulala na watoto wako, iwe wa kike ama wa kiume. Linda usalama. Hatujasema wageni ni wana tabia mbaya, lakini tuko hapa kwa kujihadhari, kwa sababu dunia ilikofika mpaka mababa wanabaka watoto zao, itakuwa hao wageni, kaka yake mama sijui nani. Jamani, tuwe makini sana na watoto wetu, kwa sababu ndio taifa la kesho ambalo tunalitegemea. Kitu kingine hiki kingefanywa na serikali ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu elimu ingezidi kupanuka katika wigo wake. Pengine ingewafikia watoto wengi sana kwa wakati mmoja. Kungewekwa topics mashuleni kwa ajili ya kuweza kukataana na hizi tabia, kwa sababu najua nchi yetu Tanzania haikubaliani na hivi vitendo vya ushoga. Kwa hiyo ni rahisi hata kuweka mitaala ambayo itafundisha madhara ya hizi tabia kidini, I mean kiroho, kimwili, kiafya, kiakili na kila kitu, kwa sababu inasemekana kwamba watu ambao wanakuwa ni mashoga kwa kiasi fulani wanakuwa na ugonjwa wa akili kidogo. Sio ugonjwa kwa chizi, no, yani anakuwa aibu hana, kwa sababu mtoto wa kiume kujulikana kwamba ni shoga ni kitendo cha aibu, lakini hawa kuna mshipa fulani hivi wa aibu unakatika. Kwa ukisha katika ule wanaona ni kawaida na hakuna jipya kwao. So hiyo sio hali ya kawaida kabisa kwa mtoto wa kiume kujihisi yuko kawaida, anajisikia comfortable kabisa, anafanya na interview, anaongea,
No, truth God, you gay people, andifuna ukubonisana ama-boyfriend ngoba ninyisana ninodwa.
yuko very comfortable na tabia yake na wala haoni kama anakosea. So hii ni moja kati ya tabia ya ugonjwa wa akili ambayo mtoto ambaye anakuwa shoga ama mtu ambaye anakuwa shoga anakuwa nayo, japokuwa kuna hawa wengine ambao wao wanakuwa hawajaingia moja kwa moja katika hizo tabia za ushoga, ni wanakuwa mabisexual, anashiriki na jinsia zote mbili. Hawa kidogo wanakuwaga na aibu, hawatakagi watu wajue. Mwingine anaoa kabisa, lakini naye pia anakuwa anafanyiwa vitendo hivyo viovu. Lakini sasa hawa ambao tayari wanakuwa wameshajikubali kwamba wao ni genda yao, inakataana na sexuality yao, hawa bana hawana aibu kiukweli. So hii inakuwa ni mbaya sana sana sana. So kama kutakuwa na mitaala shuleni ambayo itafundisha madhara ya kiroho, kiakili, kimwili, itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu tutaokoa kizazi chetu na watoto watakuwa wako salama somehow, kwa sababu sio 100%. Lakini njia ya mwisho ambayo ni kubwa kuliko ni kumwombea mtoto wako, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kumlinda katika kila engo, kila nyanja, lakini shetani, ibilisi ambaye ni baba wa uongo, baba wa matendo yote machafu, atatafuta njia tu ya kuweza kupenya penya mpaka akamfikia mtoto wako, hata kama utamlinda vipi. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya ni kuhakikisha unamweka kwenye maombi mtoto wako, uwe Muislamu, uwe Mkristo, make sure unamwombea mwanao sana aweze kumwepusha, kwa sababu ukiachilia mbali tu wa Marekani, watu wa Ulaya na nchi zilizoendelea kulikubali hili tendo, lakini ukumbuke vitabu vya dini vinakataza kwa kiasi cha 100%. Sio Waislamu, sio Wakristo, wote tunakatazwa kushiriki vitendo hivi vya mapenzi ya jinsia moja ambavyo siku hizi inaonekana kama fashion. Wanawake pia wamekuwa wakishiriki sana, wanaume ndio usiseme, yani unashangaa mtu mwanamke na mwanaume wote wanagombania mwanaume. Yani ni vitu ambavyo kiukweli vinakatisha tamaa sana. Mungu tusaidie tu. Kwa hiyo mweke sana mtoto wako kwenye maombi, hasa mtoto wako wa kiume, kwa sababu huwezi kujua shuleni anaendaje, anarudije, anakutana na nani, anafanya nini. Mimi na story hai sana ambayo imemtokea rafiki yangu ambaye mtoto wake alikuwa anasoma shuleni, bodaboda akawa anawachukua na kwenda kuwafanyia vitendo viovu hivyo. Kwa hiyo mpaka mama anakuja kugundua mtoto tayari ameshazoea, na mtoto huyo alikuwa darasa la kwanza miaka 7 tu, sasa hivi yuko la pili, ana miaka 7 tu, lakini amezoea hiyo michezo. Kwa kifupi tunaweza tukamuita ni tayari ameshakuwa gay. Kwa hiyo hii ni mbaya sana, mtoto darasa la pili ni gay? Jamani, jamani, jamani. Maana mama yake siku anagundua alilia sana mno, akanitafuta, tukafanya utaratibu wa kuweza kumkamata mtuhumiwa na mtoto kuweza kupatiwa matibabu ya awali, ambapo daktari anamuuliza, anasema kwa sasa hivi akishiriki hilo tendo wala haumii kwa sababu tayari ameshakuwa hivyo. Huyo kaka anawaingiliaga mara kwa mara, na sio yeye tu, alikuwa na mtoto mwingine. Kwa hiyo taarifa zilizopo ni kwamba tayari jamaa aliyokuwa anawafanyia hivyo vitendo ameshakamatwa na anatumikia adhabu yake. Lakini ya nini tufike kote huko wakati tuna uwezo wa kudhibiti hivi vitendo ikiwa angali mapema kwa watoto wetu wa kiume? Basi mimi nafikiri kama wazazi tutashirikiana kutoa elimu kwa watoto, kufanya maombi kwa watoto wetu, itakuwa ni very easy kuweza kuwafanya waweze kuepukana na hizi mambo. Kwa sababu ukiwa na mtoto wa kiume unaweza ukaona Ili tukio haliwezi kumkuta mwanangu bwana. Lakini you never know, you never know ni lini na wapi kinaweza kikatokea kitu gani. So mimi sina la ziada, make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.